Wakenya mumeona chochote kabisa ama amuoni? Wakenya mumeona kweli ama amuoni? Yale maneno tunatoa kwa social media, watu wanasema oh, watu wanaropoka kwa social media, watu wa social media hawana akili, hawana chochote katika ubongo. Hawa ni Wakenya wanafikiria. Western kuna kitu chochote mumeona ama bado? Watu wetu kutoka Nyanza mumeona chochote ama bado? Kalenjin community ama Kalenjin nation mumeona chochote ama bado? Ukambani yote kuanzia Kitui mpaka Machakos mumeona kitu chochote kweli ama bado? Watu wa Mombasa mpaka Mandera mpaka Wajir Islamic region, kuna kitu chochote mumesalia rais inaendelea katika nchi yetu ama bado? Kwa hivyo kuanzia leo msikuje mkadharau watu wa social media, yale maneno tunaongea na kuanga ni ya ukweli. Watu wa Mount Kenya wameangalia, wameona kule mbele si kusuri, kule mbele sio kusuri, kule mbele sio kusuri. Wameangalia, wameona community ya Wakisii na Matiang'i. Kule Nyanza bado kuna mwingine, madamu mwingine anaitwa Gladys Wanga, na Western kuna wakina Musalia Mudavadi. Kalenjin community Ruto yao iko. Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto hako. Ukambani wako na Kalonzo, Islamic region wako na ule mchama wao anaitwa Joho. Lakini hayo maneno ndio tunaambia Wakenya wetu, angalia mbele, hawaoni chochote kabisa. Wakikuyu wameangalia, watu wa Mount Kenya wameangalia, wameona kule mbele ni kumbaya, wameleta chama ingine. Wameangalia, wameona Uhuru Muigai wa Kenyatta, wa Kenya wamekataa yeye. Huyu mtu mwingine wa koti kubwa amekataliwa na Wakenya kwa sababu ya maneno anatoa machafu machafu kutoka kinywa chake. Mount Kenya Mafia, kuna watu tunaita Mount Kenya Mafia, wale matajiri wote wa Mount Kenya wamekaa chini, wameangalia, wameona, wameangalia, wameona kuna kijana yao anaitwa Ndindi Nyoro, wamepita nyuma yake, wamemwambia wewe ndio ulikuwa mjumbe wa kwanza hapa Kenya kufanya maendeleo. Wakamchangia pesa, wakampea ili ainuke. Ameinuka sasa, ndio ametengeneza chama, ameingia kwa upinzani ili akae na wao aende kuwacha wale wengine, akuje kusimama peke yake, akuje kusema ni nani tutafanya agreement. Hiyo ndio calculation ya watu wa Mount Kenya. Sisi ndio tumejua, na tukijua ndio maana tuko kwa social media kuwapasa habari akili za watu. Tumesoma, tumejua. Kwa hivyo Mount Kenya hakuna siku watasema mtu mwingine tosa. Wanasema midomo midomo tu, lakini wako na mtu yao nyuma. Kumbuka 1992 yale maneno tuliongea jana, walisema Jaramogi, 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 kumbe wako na Kenneth Matiba. Jaramogi akachukua na moja akachukua namba 1, Jaramogi akachukua namba 3. Kenneth Matiba akachukua namba 2. Hiyo mchezo sasa imekucha, ndio hiyo sasa. Ndindi Nyoro ndio huyo. Ndindi Nyoro ndio huyo.